Ya kuko watu ambao mara wanakuwa wanafokalize macho yao kwenye probleme zao, kwenye shida zao, wanaacha kuangalia juu, wanaacha kutazama juu. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wake ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wengi ingelikuwa vema wafanye kama vile tai, eagle. Wanasema tai ayo inaendaka yulu ya mawimbi ya zoruba, inakuwa naacha zoruba chini, inapanda juu. Kwa hiyo ndugu yangu Mkristo, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ni vema magumu yanapokuja mara uiangalie sa vile hauioni. Kitu ambayo nilifunuliwa siku ya leo ni kusema kwamba watu wengi hawatii neno la Mungu na hawasomi maandiko. Yaani Biblia batu kuisoma wala kuielewa wala, maanake ni vita ya ajabu. Unaweza kuwa na Biblia pale na unafanya mwezi miezi haiisomaki, utajuaje siri za ufalme wa mbinguni? Maandiko inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4 imeniambia mengi sana, imenifunza mengi sana, imenibariki sana. Aseme, fais de l'Éternel tes délices et tu auras ce que ton cœur désire. Yani ufanye Mungu Kristu awe furaha yako. Yaani katika magumu yote unayoyapitia, uone kama uyaone, lakini uone Kristu. Yesu ni wimbo na raha yangu. Yesu akwe raha yako. Yesu akwe furaha yako. Yesu akwe chanzo cha maki cha plezire yako. Utapata kile chochote ambacho Bwana, ambacho roho yako inafurahia. Yaani neno hilo lilinigusa sana. Nikaona mifano mingi sana. Hakika nimetembea sana sana, karibuni sijui nimeenda nchi ngapi, na kuna juma ambayo ninaweza nikafanya juma ambayo nitakamata kama ndege ngapi. Mungu amenibariki, sitakataa, nimeshukuru kwa ile. Na nikitamani kuambia Baba nitaenda fasi fulani, kuna nibakilia kwenda Asia na Australia, na nikimwambia Papa natamani kwenda Asia siku fulani wala mwezi fulani, hakika Bwana kama ni sawa sawa na mapenzi yake anafungua. Mimi tu ndio siyamuomba, mimi ndio tu siyapenda kwenda kule, lakini nikimwambia nitaenda. Mwambie Bwana, umkabidhi Bwana haja zako, lakini yeye awe furaha yako. Yaani furaha yako isitoke katika utajiri ulio nao, furaha yako isitoke katika watoto, katika mume, isitoke katika cheo ulicho nacho, lakini furaha yako uipuize ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yako itoke ndani ya Bwana, utapata lile ambalo roho yako inapendezwa nayo, utapata. Hata upite mumagumu, mushida, yani roho yako itafurahia tu yenye Mungu atakupatia, lakini ukimfanya Kristo kuwa chanzo cha furaha yako. Yesu, nilipenda kukuambia, niko nawaambia masiri za ushindi. Nikikwambia majaribu yenye niko nayo, vita zenye ninapitiaka kila siku, unaweza ukashangaa, lakini utaniona niko tu mtu mara wa furaha. Kukazi wananiambia kama Mireille ni nini hii furaha yako ya kila siku, unakuwa tu mtu mwenye uko na furahi furahi. Katika Bwana nafsi yangu itafurahi, wanyenyekevu watasikia na kufurahi. Katika Bwana nitajifurahisha, katika Bwana nitapendeza, katika Yesu. Haleluya! Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, upole wenyu ujulikane. Oh, aseme furaha yetu iwe katika Bwana, katika Bwana siku zote, ingawaje majaribu, lakini tufurahi katika Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Asante.